Siri 10 za ndoa yenye furaha, lakini leo tunazungumza siri 3 kati ya hizo 10. Namba 1, maisha ya maombi. Ndoa ambayo haina maombi sio ndoa, ni ndoano. Siku zote msingi bora wa maisha ya ndoa yenye furaha na amani na baraka na ushindi wa Mungu huamuliwa na wanandoa wanapoamua kuishi katika hali ya maombi. Ndoa ili iwe raha, amani na utulivu, lazima mradi wa maombi iwe sehemu ya maisha ya ndoa. Maombi yakipuuzwa, hapo ndipo mtaona madumadu, parare, tunutu na nzige kwenye hiyo ndoa. Tukitaka kuona ndoa za mfano, tuzeeke pamoja na mikongojo yetu, tunatiana moyo, tuko pamoja. Mama, unakumbuka mwaka ule? Unakumbuka mwaka ule mama? Pamoja katika uzee kabisa. Kwa kweli maombi ndiyo msingi wa kila kitu. Nje ya hapo hakuna chochote kitakachoiva katika hiyo ndoa. Nje ya hapo ndio stori za nje kwamba ndoa ni uvumilivu, ndoa ni ndoano, ndio zitatimia kweli. Lakini mkishikana katika maombi, hakuna. Maombi ni silaha, maombi ni chakula cha washindi, maombi humvuta Mungu katika maisha ya mtu, maombi huleta majibu na mashuhuda mengi ya kutosha, muda hautoshi. Na mashuhuda hapa ya kutosha na mke wangu, ambapo katika mauvamizi tuliyopata, uvamizi wa afya, uharibifu wa uchumi, uharibifu wa vitu gani, mambo mengi mengi mengi. Tulipoweka maazimio ya maombi, mimi na mke wangu tulimuona Bwana akituvusha kwenye maji mengi, kwenye moto, kwenye mito, mabonde, vilima. Tumevuka pamoja mimi na Adelina, sio kwa ujanja, sio kwa akili, kwa sababu ya mradi wa maombi katika ndoa takatifu. Jambo la pili ambayo itafanya ndoa itakuwa na furaha na amani. Nimeandika inasema, kumbuka ndoa sio makubaliano tu, wala ndoa sio maazimio, wala ndoa sio maamuzi tu, au ndoa sio majaribio, isipokuwa ndoa ni agano. Ukisikia ndoa ni agano, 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 maana yake hapo Januari mpaka Disemba. Agano ni nini? Agano ni makubaliano. Agano la ndoa nazungumzia ni makubaliano kati ya pande mbili tofauti, na Mungu akiwa shahidi. Ili agano liwe na nguvu, lazima Mungu apate kuwa shahidi, ambao hao watu wanakubaliana kuishi pamoja wakiwa mke na mume mpaka pale kifo kiwatenganishe. Ndoa ni mojawapo ya maagano tunaita maagano ya damu. Mungu aliweka damu kwenye ndoa kusudi yake ili kuliimarisha hilo agano lisikiukwe. Na ndio maana Malaki anasema ukiacha mke wa ujana wako ni hatari sana, ni laana mbaya, na Mungu hapendi kuachana. Tusome Malaki 2:14. Inasema hivi, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wako wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzio na mke wa agano lako. Sema ingawa yeye ni mwenzio na mke wa agano lako. Kwa nini umemtenda mambo ya hiana? Kwani umemsaliti? Kwani umemzushia? Kwani unamchukia? Kwani umhudumii? Lakini huyu ni mke wa agano na Mungu akiwa shahidi. Ndio maana anasema umelaaniwa kwa laana kwa mambo uliyomfanyia mkeo na mke wa agano lako. Kweli msiwaze kuachana, chukulianeni, ombeaneni, bebaneni, yatapita yote hayo. Pointi yangu ya mwisho katika siku ya leo, zingatia kanuni ya upendo na utii. Maandiko yamekuagiza Lucy, tii mume wako. Maandiko yamekuagiza God, pende mkeo. Kikiuka hapo, umeharibu hiyo ndoa. Ni kanuni ndugu zangu ya maisha. Kikiuka hapo hakuna ndoa. Kwa hivyo kumbukeni nyinyi vijana ambao ndoa zenu bado changa, wengine mnaenda kuolewa hapo kesho kutwa, wengine si lini mko katika ndoa. Kumbuka hiyo jamani, mafahali wawili haiwezekani zizi moja. Wewe mwanamke uwe na hela kumzidi mwanamume. Mwisho wa siku ni vyema kutii mume wako katika Kristo Yesu, sio katika uovu, katika Kristo Yesu. Maana sheria pande mbili. Maandiko haya licha ya kudai utii kutoka kwa Lucy kwenda kwa Godi, lakini pia maandiko haya yanadai upendo kutoka kwa Godi kwenda kwa Lucy. Na maandiko yanasema unapompenda mkeo ni sawa kujipenda wewe mwenyewe. Ukimpenda mke wako umejipenda wewe mwenyewe. Haiwezekani mke yuko ovyo ovyo tu na wewe mwanamume upo tu unaendelea tu, upo tu, upo tu. Unajua mke ni kioo cha mume, unafahamu. Heshima ya mwanamume ipo kwa mkewe, unajua. Ukimwona mkeo anasema yeye sawa, wanaweza kuheshimu. Lakini mke umemwacha jamani, yani amesuka ule mtindo unasema twende sijui wapi. Amekaa tu. Mwanamume mzuri, amenyoa, amependeza yule baba yule ndio mke wake. Alafu karejea sana, niko na mkewe ndio natamani wanawake wengine. Mke wako yuko wapi? Sasa hivi shemeji. Wenzako wamemlisha yule, wamemhudumia. Wanasema ukiona vyaelea wewe fanya nini? Vimeundwa. Sasa wewe unda wa kwako usimuunde. Si unaye wako hapo muunde. Na watu jamani huwa wanaundika. Kuna watu wabaya. Nataka niwaambie. Yaani mtu akishakuwa na amani, amani ya moyo kwenye maisha, njoo baada ya mwezi umuone. Kama alikuwa ana ule weusi wa nani? Ana weusi wa kung'aa.
Saba zimebadilika.